Jaji Mwanga amechomoa kwamba hawezi kujiondoa katika uendeshaji wa kesi yenu, na Jaji Mwanga imetajwa kwamba ni mtumishi wa umma, alishakuwa katika tume ya uchaguzi kule Zanzibar. Mnatokaje hapo sasa kama mtu ambaye anasimamia kesi yenu tayari alishatumika katika mfumo na ndo mko naye, mnatokaje hapo kama chama?
Hoja ya msingi ambayo sisi tumetaka tuoneshe kwenye public na imeshaonekana ni kwamba Jaji Mwanga ana upande na Jaji Mwanga anatumika kuhujumu chama chetu. Hilo hakuna mtu ambaye ana doubt, kwa sababu huwezi kung'ang'ania kesi kama sisi tuna bad blood na wewe tumekudoubt, you get out of our case. Hii ni kesi yenye maslahi mapana na kuna kitu ambacho tutakisema leo, tutakisema siku zijazo ili kumexpose zaidi kwa jinsi ambavyo amefanya ya mambo. Lakini sisi tunapambana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ni tume ya CCM. Jaji Mwanga amekuwa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi akiwakilisha tume kule Zanzibar kama mkurugenzi, akiwa mtumishi wa tume ambayo tunapambana nayo. Kuna direct conflict of interest hapa, kwamba sisi tunashughulika na mfumo ambao umemfikisha hapo, umemnufaisha, anaopenda aulinde. Sisi tunataka tubadili mifumo, majaji wapatikane kwa merits. Kwa hiyo anachofanya jaji wala hatuhitaji hata hoja yoyote ya kumwambia kwa nini ajiondoe kwenye kesi. The fact kwamba tu tuna doubt na yeye ilitosha kumwambia aondoke, kwa sababu nchi hii ina majaji karibia 105. Kwa nini yeye anang'ang'ania kusimamia kesi ya Chadema? Tuna watumishi wa mahakama karibia 1600 na kitu. Kwa nini yeye? Tena anasema tusitajitoa bila sababu. Majaji wengi ukiwaambia hivi anasema sijaona sababu za msingi, lakini kwa sababu mmenidoubt, hukumu yoyote nitakayotoa itaonekana nimependelea upande, naomba nijitoe. Yeye ameng'ang'ania. Na ukienda mahakamani, kama umekuwa mahakamani au nakualika next time njoo, utaona anavyoendesha hii kesi kwa upendeleo wa wazi kabisa. Upendeleo wa wazi kabisa.
Tarehe 29 Oktoba watu wanakwenda kufanya uchaguzi. No reforms no election bado ipo katika masikio ya wananchi. Chadema bado mkiamini no reforms no election. Mnatokaje hapa mlipo kuelekea uchaguzi sasa? Maanake kama kipenga kimepulizwa, serikali imeziba masikio kuhusiana na hicho ambacho nyinyi mnakisisitiza. Tunatokaje hapo sasa?
Kwanza tujifunze historia inasema nini. Serikali zote ambazo zimeanguka ni zile ambazo zinapuuza wananchi, zinasema hawa wananchi ni hawa hawa, hamna kitu watakachofanya, hawa ni Watanzania hawako hivyo. Tulikwenda Sudan nikiwa kwenye bunge miezi miwili kabla ya Rais Omar al-Bashir kuangushwa. Sudani nchi ya kijeshi, na Omar al-Bashir aliingia madarakani kwa mapinduzi. He's a military officer. Ungewaambia kwamba miezi miwili baadaye wataangushwa, wasingekuelewa kwa sababu ya kujiamini, mabavu. Historia inatuambia nini? Mfalme Louis wa 16 Faransa, Nicolae Ceausescu wa Romania alikuwa madarakani, watu wanalia, watu wanafanya nini? Anatuma polisi hata wanafunzi walipoandamana akatuma polisi wakaua wanafunzi 1000 na watu wakarudi nyumbani, akasema kama wamefanya hivi hakuna kitu ambacho Waromani wanaweza kufanya. Lakini siku ilipofika ambayo hakutegemea, watu waliingia ikulu na wakamguillotine, wakamchinja. Bangladesh juzi, Sheikh Hasina ambaye Rais Samia, hizi 4 R's mnazozisikia, Rais Samia amekopi kutoka Bangladesh, kutoka kwa Sheikh Hasina ambaye alikuwa waziri mkuu wa Bangladesh, naye ni mwanamama. Reforms, Resilience, Reconciliation and Rebuild, amekopi kwa Sheikh Hasina. Alikuwa anawaonaje wananchi? Alikuwa anaona ni watu ambao hawana uwezo. Mwisho wa siku wananchi waliingia ikulu wakalala hadi kwenye kitanda alichokuwa analala. Sasa hizi ni mkimbizi yuko India, wanataka arudishwe afungwe. Kwa hiyo nataka kusema kitu gani hapa? Hii dharau kwamba Watanzania hawaoni. Watanzania wanaona watu wanatekwa. Watanzania wanachukizwa na jinsi serikali inavyoendeshwa. Watanzania wanakasirishwa na mambo yanavyoenda, wanaona uchumi wao unavyochezewa, Watanzania wanajua, wanaona kwamba leo nchi hii Wachina wanakuja bila kupitia TIC, wanamiliki ardhi. Hairuhusiwi mgeni kumiliki ardhi hapa unless umepitia kwenye Tanzania Investment Center, upitie kule kumiliki ardhi ambayo utaratibu wa umiliki wake sio permanent. Lakini Wachina wanaenda huko vijijini wananunua ardhi 200,000, 500,000, milioni. Wachina wanamiliki eka 2,000, 3,000, 4,000 kwenye nchi. Watanzania wanaona hayo mambo na yanawachukiza. Kwa hiyo no reforms no election ni msimamo wa kubadilisha nchi, sio msimamo wa mchezo mchezo. Katika wakati huo wa tarehe 29 tutasema nini cha kufanya. Kabla ya hapo tutazungumza. Tumesema kuna hatua ngumu zaidi tunaenda, na tutachukua hiyo hatua, hatutasita, kwa sababu kama watu hawasikii, tumeita kwamba wakae wabadilishe hizi sheria, tuingie kwenye uchaguzi, sheria zinazoturuhusu na sisi kushindana, mawakala wetu wasiende kuondolewa, wagombea wetu wasiende kuondolewa. Kusoma kifungu cha 50 cha sheria ya uchaguzi kinaonesha kabisa kwamba wataenda kuengua wagombea. Ukisoma kifungu cha 45(7) kinazungumza jinsi ambavyo msimamizi wa uchaguzi anaweza kuamua akahama na matokeo akaenda kutangazia anakotaka. Ukisoma kifungu cha 92, hivi vyote ni mambo yanayotukwaza. Ukisoma sheria yenyewe ya NEC, ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo wanayoita INEC, ambao ibara ya 74 inaitambua kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ukisoma hiyo sheria inasema waliokuwepo ndio wataendelea kuwepo. Kwa hiyo sheria imetungwa na inawalinda waliokuwepo waendelee kubaki kwenye vyeo. Haya mambo yote yanayokwaza ndio tunataka tuyabadilishe, tuingie kwenye uchaguzi. Kama hawaendi, cha kwanza ambacho nataka nikuhakikishie, Watanzania hawatashiriki uchaguzi huu. Na umeona takwimu tu za tume zinapishana na sensa ya watu na makazi, zinapishana na taarifa ya UN, zinapishana na taarifa ya NBS ambayo ni tume ya takwimu Tanzania. Tume wanasema wameandikisha Watanzania milioni 37.6 kupiga kura. Watanzania ukichukua sensa wenye umri wa miaka 10 mpaka 14 mwaka 2022 walikuwa watu milioni 26 point something. Au hawako eligible kwa sababu mpaka sasa wana miaka 17, hawako eligible watu milioni 26. Kwa hiyo watu ambao wako eligible peke yake, kama kweli tume hii ingefuata utaratibu, watu kuanzia miaka 18 mpaka kuendelea mpaka mwisho mpaka 90 mpaka 100, hawavuki watu milioni 35. Sasa wewe umetoa wapi kura milioni 2.6 za ziada? Kama watu wote wangekuwepo, tuseme tangu 2022 hajafa mtu. Unanielewa vizuri? Watu ambao wangejiandikisha ni milioni 35 tu peke yake. Lakini tume ya maajabu imeandikisha zaidi ya 100%, yani 112%, yani imeandikisha zaidi ya watu waliopo. Hiyo inakwambia nini? Kwamba hao wanajiandaa kuiba uchaguzi. Lakini vile vile hii mifumo yetu ya kuandikisha watu mwaka mmoja au miaka miwili baadaye unaandikisha haiwezi kuwa effective. Kwa mfano, mfumo wa Ujerumani au Uingereza au Marekani au hata Kenya. Tena mfumo wa Ujerumani, Uingereza ni very friendly. Unaweza kukaa na simu yako, unaandika taarifa zako, leo nimetimiza miaka 18, unatuma taarifa zako kwenye tume ya uchaguzi kwenye simu yako, inakurudishia kitambulisho, unakuwa nani, sio mpaka wasubiri uende wapige picha. Huo ni mfumo friendly. Sisi wa kwetu mpaka ukapige picha. Mfumo wa Kenya wana mfumo mpaka chini, kila unapotimiza miaka 18, kama huyo atatimiza leo anaenda kujiandikisha, huyo anayetimiza kesho ataenda. Sisi ni miaka miwili baada ya miaka miwili tumeandikisha 100%. Ujerumani ambao wana mfumo friendly huo wanaandikisha mwisho 70% ya watu ambao wako eligible. Hiyo ndio iliyofanya vizuri zaidi. Sasa Tanzania imekuwa ya maajabu. Actually sio kwamba imeandika 100%, imeandika 120% na kitu. Kwa hiyo inakwambia wameshaiba uchaguzi. Ndio maana watu wanaosema wanaenda kulinda kura, nimekuwa nikitumia kauli kali dhidi yao, wanasema mimi nawatukana, lakini ni kweli. Wewe Ngoto, nikija tu mtaani nikakupiga ngumi bila kosa, mtu ambaye hakujui hata hanijui mimi, anaona na kuonea, atataka kuingilia huo ugomvi, kwa sababu ni nature ya binadamu. Kwa sisi hizi mahakama hizi tunajua hazitutendei haki, lakini tunazitumia kuwaambia Watanzania, sikilizeni, hatuna haki kwenye mahakama. Tukimuita huyo OCD atakuja atajieleza vyovyote itakavyokuwa.
Watu watamuuliza, wewe uliingiaje kwenye mji wa mtu? Kulikuwa na nini? Oh, si kesi ya lini kesi ya madai imekuwa enforced? Hata kuwa na majibu. Mahakama inaweza ikampendelea, lakini kwenye umma tutakuwa tumepeleka message kwamba tumepeleka kuonekana kwamba kumbe hao watu wanafanya hivi na hivi, wanaharibu nchi yetu hivi na hivi. Kwa hiyo sio wakati wote tunaenda mahakamani ili tushinde. Wakati mwingine tunaenda mahakamani kuexpose maovu yao.
Kwa mfano kuna reforms zinafanyika sasa. Mheshimiwa Lissu yuko ndani, mnashiriki vipi uchaguzi wa namna hiyo? Kama wanakubali sasa, wanakuja kati, wanaweka reforms, Lissu bado yuko ndani ameshikiliwa.
Tunaingia mzee. Tuko hapa, si chama kina uongozi. Zikifanyika reforms, tutapeleka form Lissu atajazia gerezani na atatoka kule anakwenda Ikulu. Hiyo kampeni nitaifanya mimi. Mimi nitarudi jimboni kwangu, nitajaza fomu ya ubunge na nitawaomba wananchi wanifanyie kampeni ya ubunge. Mimi nitafanya kampeni ya mgombea urais nchi nzima na tutampeleka Lissu Ikulu akiwa gerezani.
Miaka 5 nyuma na sasa, kama kijana, kama kiongozi ambaye umepikwa, kama mwanachama umepikwa Chadema, Chadema unaiona katika ubora ule ule kwa yote haya ambayo yametokea?
Kwa hali ya juu. Kwa hali ya juu sana. Kwa sababu chama ni nini? Kuna wakati sisi viongozi tuna misconcept, tunafikiri sisi ndio muhimu. Sisi sio muhimu. Sisi tuko hapa kutumikia watu. Watu ndio muhimu. Hakuna kitu kinachonifurahisha mimi kama kuona watu wanatuunga mkono, watu wanatuchangia. Kwani unafikiri tangu ruzuku ifungwe watu wanaendeshaje chama na kinafanya shughuli? Si watu wanajichangisha huko, wanafanya nini? Yule Aida alikuwa na kikao cha watu 1000 pale, tumemtumia hela? Hapana. Ukiona vikao si mkoa Mara, Mbeya, mwenyekiti wetu wa vijana everywhere, kila siku unamuona, unafikiri tunawatumia hela? Watu wanachangia hii movement. Kwa hiyo kama mwanasiasa, kama kiongozi, nawashukuru sana Watanzania nikiona na wananifurahisha na wananitia moyo kupambana zaidi kwa sababu wanatuunga mkono. Na kuna watu wanasema oh, Watanzania Lissu wameumizwa, hawajitokezi, chama kinafungiwa, hawajitokezi, si nini kimetokea. Mzee, kila kitu ni timing. Kuna siku mambo yataerupt hapa. Hao watu wanaojiona ni superior wataingia kwenye vungu za vitanda, na ndio siku watajua sisi ni binadamu, sio miungu. Unajua ukikaa madarakani muda mrefu sana, kwa mfano CCM imekaa miaka 63, wanatend kujisahau, wanaamini kwamba wao ni Mungu, wanaamini nchi ni mali yao. Kwa sisi wengine wote tukiwa tunazungumza, wanaona kama ni sisi ni wavamizi, tunataka kuchukua mali yao, kama mtu anaingia shambani kwako. It's very wrong. Lazima tuondoe hiyo mentality kwenye vichwa vya watu. Kwa mimi nakuhakikishia sisi tunafurahi sana jinsi ambavyo chama kinaungwa mkono. Na hata wewe nimekuwa nikichallenge waandishi, wala hamhitaji kuongea na mimi. Nenda mtaani, fanyeni research. Na siku hizi dunia imeturahisishia sana namna ya kujua research. Someni YouTube yenu, mkiweka content ya Chadema, angalia na mkiweka watu wengine. Someni content, comment. Na mtu anayekudanganya kwamba anadharau social media. Social media hizi ndio zimempeleka nani Trump madarakani.